Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea visiwani Zanzibar. Maadhimisho ya miaka 49 tangu rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Amani Karume kufariki dunia leo April 7 ni kumbukumbu tangu kufariki kwake. Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wameungana kwa pamoja kumsomea dua hayati Karume, dua ambayo imefanyika kwenye afisi kuu ya CCM Zanzibar. Viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa dini wameungana kwa pamoja kumwombea dua Karume. Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Mussa Salum amezungumzia Karume kwa kusema Karume alikuwa ni mwanaume wa kweli, rijali, ni jasiri na jemedari.
Serikali yetu ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunaposema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ni Zanzibar na Tanganyika. Kwa hiyo sisi ni wamoja kama Watanzania, na tunapomkumbuka Mzee Abeid Amani Karume tunamkumbuka mtu muhimu sana kwa Zanzibar. Kiongozi ambaye ni jasiri, kiongozi jemedari, kiongozi ambaye kama wanavyosema kwamba kila serikali ina wanaume wake, na wanaume wa Zanzibar au rijal ni Mzee Abeid Amani Karume, ambaye alihakikisha kwamba Mzanzibari anakuwa na uhuru wake tosha, Mzanzibari anasimama kama Mzanzibari katika nafasi yake juu ya uhuru wake, uchumi wake na kila kitu chake. Kwa hiyo Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla tuna kila sababu ya kumwombea, kwa sababu alikuwa na malengo ambayo yalikuwa yanaendana na matakwa na matarajio ya Wazanzibari. Leo tunashuhudia maendeleo na fikra zake. Waliomfuata wote wameendelea kufuata fikra zake, fikra za Mzee Abeid Amani Karume, na leo tunaona maendeleo makubwa ambayo Zanzibar imeyapiga. Na ukiangalia pia mwenendo na sera ambazo Dr. Hussein Ali Mwinyi anaenda nazo juu ya umoja wa kitaifa, umoja wa Wazanzibari, kwamba ni lazima wawe na kitu kimoja, wawe na umoja wa kitaifa. Na leo tunashuhudia umoja huu kwa Wazanzibari wamekuwa ni kitu kimoja. Udugu wa Kizanzibari umerejea, udugu wa taifa letu kwa ujumla wake. Na siku zote umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo kwa umoja huu bila shaka Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla tutaendelea kufanya na kupiga hatua kubwa katika maendeleo ya nchi yetu.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga.